Wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa neema ya Uislamu, tunasema alhamdulillah, na tukawa miongoni mwa viumbe ambao wako hai na tumeingia katika uwanja huu. Lengo na kusudi letu kila wakati ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ili watu waweze kumtambua Mwenyezi Mungu na kujua mtume wa umma huu ni nani na sio mwingine ila sisi tuko chini ya ummati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaka, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi wananiita George Gathogo,
George Gathogo, asante sana. Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Je, ungekuwa na swali gani leo ungependa kuwauliza Waislamu kwa niaba ya walimu? Mimi ndio niko kwa leo.
Nilikuwa nauliza sisi kama Wakristo huwa tunabatiza watu na nyinyi Waislamu mnabatiza, huwa mnabatiza?
Sisi Waislamu hatubatizi watu. Sisi katika imani yetu hatubatizi watu, kwa sababu hicho ni kitu ambacho manabii hawakufunza. So sisi hatubatizi watu kwa sababu haiko katika desturi ya manabii, ndio hatubatizi watu. Sisi kazi yetu ni kufikisha neno la Mungu. Ukikubali unasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Peke yake maneno unakuwa safi, sio mambo ya kukutia kwa maji. Saa hii tuko katika mwezi ambao kuna baridi sana. Nikianza kukutia katika maji utapata rimunia bure, utakufa bure na rimunia. Na rimunia ikiingia huku kwa mapafu kutoka ni kazi. So sisi hatuna mambo ya kubatiza watu, kuingiza watu kwa maji, hapana.
Kwa hivyo sasa ukisema tu hivyo umesema Abdullahi sijui nini, unakuwa umeingia Uislamu.
Ukitamka maneno ukasema ashhadu Allah ilaha illallah, yani maanake nimekubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nimekubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unakubali manabii wote. Hayo maneno unakuwa safi, unakuwa Muislamu. Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. Yohana 15:3, hata Biblia ndio inasema watu wanakuwa safi kwa ajili ya maneno, sio kwa ajili ya kutiwa kwa maji wala nini. Kitabu cha Yohana. Umeenda mbele, Yohana 15:3. Sio mambo ya kutiwatiwa katika maji, hapana. Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. Na sisi huwa tunasema tu shahada, inaitwa shahada 15:3. Hebu msomee pole pole asikie.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi
Yaani watu wanakuwa safi.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno, sio mambo ya kuwekwa katika maji. Sio sisi hatubatizi. Sisi tunaambia watu maneno wanakuwa safi. Inaitwa shahada. Sisi hatuna mambo ya kukutia katika maji, hapana.
Kwa hivyo sasa Muislamu lazima nini? Kwa hivyo hakuna kuweka mtu kwa maji.
Sisi hatuna mambo ya kuweka mtu kwa maji. Manake tunaogopa sana kuweka mtu kwa maji. Mtolee hiyo Biblia nyekundu hapo. Tunaogopa sana kuweka mtu kwa maji kwa sababu hii desturi ya kuweka watu kwa maji iko na hatari yake, na hatutaki hiyo hatari tupate. Manake kitupata ni hatari kubwa sana. Hii ibada ya kutosha mwili majini ni ibada ambayo hatari sana. Acha nikuonyesha hapa na kitu hapa nilisoma nikawa nastuka kuhusiana na hii mambo ya kuweka watu majini, na ndio unaona Uislamu haujaweka hizo vitu, mmewachana na hizo vitu. 3:6 ndio natafuta Mathayo 3:6, alafu ndio usomewe vizuri hapa, manake hii ni maelezo ya Warumi, Roman Catholic wanaeleza kuhusiana na mambo ya ubatizo. Hebu msomee hapa wasikize. Ndio tunaogopa sana kuweka hapa hivi hapo 3:6, manake mimi sijaandika, nimeipata.
3:6.
Hii ni kitabu cha Wakatoliki kinaitwa Imprimatur, ni Biblia ambayo iko na vitabu 73 3. Sikiza wanasemaje kuhusiana na hiyo mambo ya kuweka
Ibada ya kutosa mwili majini
hiyo ibada ambayo nyinyi wewe unaniambia mambo ya kubatiza ya kutosha mwili majini, yaani unaingiza mwili kwa maji alafu unautoa. Ehe.
ni mfano wa utakaso
Watu wanasema hiyo ibada ni mambo ya utakaso, ndio unasikia mtu ni kama purification, watu vyenye wanasema ehe,
au wa kujitengeneza upya.
au kujitengeneza upya, ndio unasikia I'm born again sijui nini. Endelea hapo mbele, au kujitengeneza upya. Ehe. Endelea na maelezo pole pole ataipata hapa tu, endelea tu na maelezo. Ehe.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya kuweka mwili majini, hiyo ya kubatiza watu. Ehe.
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
Ehe. Kumbe hii mambo ya kuweka watu kwa maji ilijulikana na ikatendeka katika dini gani?
Tipagani.
Za kipagani. Na Uislamu si upagani. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi hatuwezi kufuata namna wapagani wanavyofanya, hapana. We don't follow what the paganism do. Sisi tunafollow vyenye manabii walikuwa wakifanya, kwa sababu Uislamu sio dini ya wapagani.
Sasa
Hivi ubatizo nini haswa? Hebu tuelezee kidogo kabla uje swali lingine.
ubatizo si ni kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili. Hivi tunajua kuna mtu kama Ibrahimu. Ibrahimu alibatizwa?
Ibrahimu si alibatizwa?
Kuna andiko yoyote katika Biblia Nabii Ibrahimu alibatizwa, na alibatizwa na nani? Iko wapi hiyo andiko? Kitabu gani hiyo inasema Ibrahimu alibatizwa? Kwa sababu tunajua Ibrahimu baba wa imani. Kuna mahali popote Ibrahimu alibatizwa? Kuna mahali popote unajua Ibrahimu kuna wakati alibatizwa?
Lakini Yesu si alibatizwa?
Sasa mimi nataka tuanze na manabii tukuje kwa Yesu. Kabla hajafika nakuja kwa Yesu.
Sasa Yesu ni nabii.
Yesu kama alibatizwa, mimi hata sina hiyo hoja mingi ya kufuatana nayo, kwa sababu Yohana anasema Yohana alitokea nyikani akihubiri ubatizo uletalo ondoleo la dhambi. So ukienda kwa Yohana ukibatizwa unaondolewa dhambi. So Yesu alienda akabatizwa akaondolewa nini?
Dhambi
So Yesu alikuwa na nini?
na dhambi.
Dhambi gani Yesu alikuwa nayo?
Juu wako amebatizwa.
Oh, so kumbe Yesu, wewe Wakristo mnaamini alikuwa na dhambi. Sasa unaona nyinyi Wakristo mko tofauti tofauti. Sasa kuna wengine wanatuambia Yesu Mungu sijui nini. So huyu Mungu wenu bado alikuwa midhambi midhambi amebeba. Lakini Yesu mwenyewe hajafanya hiyo kazi ya kubatiza watu. 4:2 kitabu cha Yohana 4:2. Peleke polepole kwa sababu hizi ni imani huwa wanapandishwa ambazo hamna. 4:2.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza,
Hebu angalia vizuri, hebu angalia wewe na macho yako. Lakini
bali wanafunzi wake.
rudia vizuri asikie.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Kumbe Yesu mwenyewe hakufanya kazi ya kubatiza Na Yesu anatuambia jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Watu
So tujifunze kwa nani?
kwa Yesu?
Kama Yesu hakufanya jambo, sisi wanafunzi tunaweza fanya kitu ambacho mwalimu hakufanya?
Hapana.
Ndio unaona sisi hatufuati hiyo. Sisi hatubatizi kama Waislamu. Swali lingine.
Mbona na huwa nyinyi huwa mnaenda kwa choo na maji?
Kwa nini tunaenda kwa choo na maji? Huwa tunaenda kwa choo na maji kwa sababu ya usafi. So kama unapenda usafi tumia maji. Kwa sababu unapoenda kwa choo, si unaonanga unaenda unajisaidia pale kwa choo, si ndio? Mwisho ukimaliza kujisaidia si una flush na maji ndio hiyo choo iende. Kwa nini usipanguze panguze tu na karatasi hapo kwa choo? Choo inaweza enda? Hiyo uchafu inaweza toka hapo kwa choo.
Haiwezi.
So lazima utumie nini?
Utumia maji.
Na ndio sisi tunatumia maji kwa sababu pia sehemu ambayo hiyo choo imetoka inabaki ile particles za uchafu. So tunazitoa na maji vizuri, unabaki ukiwa safi. Na Qur'ani imeturuhusu tukienda kwa choo tutumie maji, ni usafi. Lakini kama mtu hapendi usafi, basi aendelee kutumia mitisio tu. Hii ni usafi. Hii haina ati mambo na nini na nini, ni usafi. Na Biblia pia inasema watu watumie maji, manake maji ndio usafi. Lakini kama mtu anaona yeye hapendi usafi, yeye anataka akae hivyo hivyo, basi akae hivi. Wewe sasa ukienda nyumbani Unaitishanga tisho ndio unapanguza mikono unakula chakula, ama unaitisha maji ndio uoge mikono ukule chakula?
Naitisha maji
Kwa nini usiitishe tisho?
kwa sababu ni bado uko na uchafu.
Sasa huko nako mahali unaenda ya haja kuna milima mbili ko pale, sehemu unaenda haja kubwa. So ukitumia karatasi ama tishu ni kama unapanguza because hautatoa uchafu yote. Na ndio unaona ukitembea ukienda uangalie nguo ya ndani utaona bado inabaki na uchafu kwa sababu ule uchafu haukutoka. So ndio tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. Unatumia maji, unachukua na mkono wa kushoto unaosha hiyo sehemu, kwa sababu hiyo kinyesi ambayo unaenda kuweka pale kwa choo ni chakula ulichokula na ilikuwa kwa tumbo yako. Unapata vizuri? Ni waste. Sasa ile waste ndio unapanguza vizuri, ukimaliza unanawa mikono yako alafu unaenda shughuli zako. Lakini inakuwa ile sehemu ni safi na mahali unakoenda unakuwa sasa uko safi. Lakini ukibakisha unaweza ona harufu harufu inatoka, unashangaa nini kinachoendelea. Na Biblia inasemaje? 9:10 Waebrania.
Ibrania 9:10.
Naenda huku mwisho mwisho tu utaipata kitabu cha Waebrania 9:10. Maji huwa ni usafi. Sijui kwa nini mbona watu wengi wanaogopa maji, wanahofia maji wakati ni usafi. Maji ni usafi.
Ufunuo Yohana
Rudi tu nyuma utapata Waebrania. Twende mbele, twende mbele. Utapata Waebrania ndio hiyo. Tafutie 9:10.
9:10.
So huwa tuwatumia maji kwa sababu ya usafi. 9 mstari wa 10.
Ndio hii nishapata.
Naam.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Hii ni mambo ya mwili, sio mambo ya kiroho. Hapana, mwili.
vyakula na vinywaji,
Unakula chakula unaenda haja kubwa, unakunywa kinywaji unaenda haja ndogo.
na kutawadha
Na kutawadha, maanake neno tawadha maanake na kunawa.
kwingine na kwingine.
Biblia inakwambia ukimalizana na hiyo haja kuna kunawa kwingine na kwingine, sehemu ambayo inatoka haja kubwa na sehemu ambayo inatoka haja ndogo, unanawa ili iwe safi. Sio unatembea tu hivi hivi alafu ukitoa nguo harufu harufu inatoka. Hapana, lazima unanawa hizo sehemu mbili, na alafu ukienda nyumbani unaoga mwili, lakini hizo sehemu bado zimekuwa clean. Na ndio unaona ukichukua hata nguo ya ndani unapata bado iko safi, kwa sababu uliosha ile sehemu, hakuna uchafu ambao inasambaa pale. Na inasaidia hata wanawake mambo ya infection sana, kwa sababu sehemu ndio hivyo Mungu namna alivyoumba, ukitumia maji infection kidogo zinapungua. So nyinyi ndio mtaki kutumia maji, lakini maji ni usafi. So kuanzia leo inafaa uwe unatumia maji kwa sababu maji ni usafi.
Sawa. Na miguu pia mnaoga?
Miguu tunafanya ni kitu inaitwa kutawadha. Hiyo ni kutawadha. Njoo pande hiyo mshikie kidogo vitabu. Hiyo inaitwa kutawadha. 5:6 Qur'ani. Mambo ya miguu hii ni kutawadha. Kuna tofauti ya kutawadha na kwenda chooni. Kwenda chooni. Surah Maida 5:6 Qur'ani. 5:6 Qur'ani. Hii ni mambo ambayo tunafanya wakati unaenda kusali. Wakati unasikia tunaenda kuswali.
Lazima.
Lazima hiyo. Inaambiwa ni kuchukua udhu. 5:6 Qur'an.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu
kwanza unaambiwa unaanza na uso, unaosha uso wako na mikono yenu tunaoga mpaka vifundoni.
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Hiyo ni mambo ya janaba ndio utaoga, lakini hii ingine inaitwa kutawadha. Wakati unaenda kwa msikiti unatawadha, unasukutua mdomo kwa maji, usaosha mikono hapa, unasukutua mdomo kwa maji, unaosha uso wako vizuri na maji, inaitwa kutawadha. Alafu ndio unaenda unasali, unamalizia na miguu, alafu unaenda unafunga sala yako, unaendelea, kwa sababu sala kuna mambo mengi sana yanafanyika. So sisi Waislamu na maji ni kama chanda na pete. Sisi na maji, msikiti ikai bila maji. Msikiti ikikosa maji itakuwa ni hatari kubwa sana. Manake msikiti kuna maji kwa ajili ya kutawadha. Sisi na maji nyumbani, ukienda maji lazima utapata, ndio tunakunywa, ingine unatumia ukienda haja na nini. So sisi na maji tuna associate sana na maji, lakini sio tishio.
Sio tisio.
Tisho imalizangi uchafu. Tisho itakubakishia na mauchafu uchafu, itakuwa ni balaa. Maji ndio inaondoa uchafu. Hata mwili huwezi chukua tisho ukajipanguza ukasema ati umekuwa safi. Lazima utumie maji ndio uwe safi. Maji ndio inatoa uchafu ya nje. Ndio unaona tunatumianga maji. Lakini usafi wa ndani inatolewa na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndio unaona tunakuja na kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni usafi ya ndani. Lakini maji usafi ya nje lazima itumike ndio uwe msafi.
Na mbona nyinyi huwa mna nini? Mnazika mtu kabla siku mbili haijaisha?
Asante sana. Huwa tunazika mtu wakati anakufa, tunazika mtu haraka haraka kwa sababu ndio desturi ya manabii walivyotufunza. Manabii walifunza kulingana na vyenye Mungu alivyowaeleza. Binadamu anapofariki mambo yake yote yanakatika. Sawa eh? Na ndio unaona hii dunia mtu yoyote asijione kuwa yeye ni jabali, yani yeye ni kidume ama nini. Utakufa na mambo yataendelea tu kawaida. Alafu ukifa, ile hata kazi yako ilikuwa unafanya, mwingine atachukua. Kwa mfano ukiangalia hii kisa ilitokea hata hapa Kenya. Wakati amefariki mzee Jomo Kenyatta, kabla hajazikwa, si Moi alikuwa saa chukua kazi yake. Na wakati juzi tu hapa Tanzania amekufa Magufuli, hata kabla hajazikwa, si kazi yake isachukuliwa? Kwa sababu hii mambo sio permanent, ati utakaa pale milele, hapana. So ukifa, sisi tunajua mwili ya binadamu inaanza kuoza. Immediately ukikufa, mwili ya binadamu inaanza kuoza. So binadamu anaharakishwa kupelekwa kaburini. Na hii ni katika mambo matatu katika Uislamu ambao yanafaa kufanyiwa dharura haraka, yani mambo ya kufanyiwa haraka haraka. Mambo ya kwanza ni mtu akifariki azikwe haraka haraka, sio mambo ya kukalishwa. Na mtu akitaka kuoa waozeshwe haraka, wasije wakazini. Mpata vizuri eh? Na mtu akitaka kuwa Muislamu asilimishwe haraka, asije tena akafariki kabla hajatamka shahada. Mpata vizuri? Haya ni mambo matatu katika Uislamu lazima yafanyiwe haraka. So mtu akifa ni vizuri azikwe siku hiyo hiyo. Na mimi huwa nashangaa kwa sababu Biblia yenyewe pia inasema watu walikuwa wakifa wanazikwa siku hiyo hiyo. Hii mpango ya kuja kuweka watu mwezi moja mwezi mbili, hii imeletwa na hawa ngozi hawa wazungu hawa. Missionary ndio wamekuja na hii. Na hii imekuja kwa sababu anataka kufanya biashara na mwili ya binadamu anapokufa. Kwa sababu ukikufa ukiwekwa pale mochari, kuna shindano sijui uwekwe nini shindano, sijui uwekwe dawa humu, unawekwa dawa, hizo zote unalipia. Na kulala kwa mochari unalipia pesa. Wakati usafariki hauna kazi nyingine ya kufanya duniani, kilichobaki haki yako imebaki kwa binadamu ni moja, wakuzike wakustiri. Basi hiyo ingine wakufanyie dua. Mwenyezi Mungu akurahisishie. Kama wewe pia hukuwa unafanya vitendo vizuri, itakuwa ni baraka kwako. Lakini kukuweka mwezi mzima pale kwa mochari hakuna faida. 5:5 Matendo ya Mitume. Sikiza, watu waliofariki katika Biblia walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo, sio kuwekwa. Na nyinyi mna desturi moja yenu. Sisi hatuamini Yesu alikufa. Nyinyi mnasema Yesu alikufa, si ndio hiyo? Aliwekwa mochari gani?
Aliwekwa kaburini.
Ala, so hakupelekwa mochari. So wakati mnapeleka mochari watu hamfuati Yesu.
Kulingana na nini? Kulingana na wakati yenye tuko.
So nyinyi mnaendanga na wakati. So kuna wakati ingine itafika mtakuwa sasa hata muziki mtu anakaa tu. Sasa kwa sababu nyinyi mnaenda na majira, muende na vyenye vitabu vinasema. Sikiza vitabu vinasemaje, 5:5 bana.
Naam, Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno haya, ukiangalia hii kisa ukianza juu, ni wakati waliuza shamba, walete ile hela ambao wasaidiane katika mambo ya kutangaza mambo ya Mungu ama nini. Ilikuwa ni Petro ndio walikuwa wameshauriana wauze ile shamba. Wakati wameuza ile shamba, wakalete kiwango kidogo. Anania anafanyaje?
akaanguka akafa.
Anania alipokuja akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Kwanza hakuna mambo ya kuvalishwa suti wala kuvalishwa nguo za lulu na dhahabu, hakuna. Mtu akifa, kwanza hizi nguo tunatoa tunapatia wenye wako hai wavae. Wewe tunakufunga na kitambaa inaitwa sanda.
Kitambaa nyepesi sana inaitwa sanda. Ukienda pale kuinunua ni 1500 hiyo kitambaa. Na kwa msikiti mingi wanakupa bure hiyo sanda. So mtu akifa anafungwa na hiyo sanda, anaenda anazikwa, sio mambo ya kupelekwa kwa mochari. Pana. Hiyo sio suna ya manabii. Suna ya manabii ni mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Labda kuwe na kitu tunaitanga emergency. Sijui kama unajua emergency.
Imagine.
Emergency maanake ni dharura. Labda mtu amegongwa na gari, amechukuliwa na polisi wakapeleka mochari. So lazima kwanza mfuate hiyo mambo ya police process kidogo, so ataweza chelewa siku moja, siku ya pili mumzike. Mkijua. Na katika Uislamu sio kama katika nyinyi. Unajua katika Wakristo baadhi, sio wote. Nimeona mtu akifa mpaka wale wachungaji wanakuja wanasema hatutazika mpaka tulipo sijui 5,000, sijui 3,000 ya mchungaji, sijui 4,000 ya kwaya na nini. Hakuna. Muislamu akifariki na watu wote wa ile mji ni Waislamu na wamejua amefariki, wakakataa kumzika, wanapata dhambi kwa Mungu. So ni sharti, ni lazima wamzike, wamstiri. Na haki ya Muislamu kwa haki ya Muislamu lazima umzike, usindikize jeneza kwenda kaburini ukamzike. So Muislamu akifa ni mandate ya wale Waislamu wajue juu chini venye atazikwa. Kama familia yao hali yao ndio hivyo, wasije wakakandamizwa, oh sijui leteni, hapana. Wale Waislamu wako pale ndio wana majukumu, wanamchukua, wanamstiri ndugu yao, wanaenda wanamzika.
Kama familia iko karibu.
Kama familia haiko karibu, hawezi kuzikwa. Wanapigiwa simu mpaka wafike wahakikishe mtu wao amefariki, au wakipigiwa simu wakipatiana go ahead iko okay. Wao wakipigiwa kama labda mtu ako Mandera akasema hapana, mimi sitaweza kufika, nitachelewa, muzikeni, tuko radhi, anazikwa. Wakisema hapana, gojeni tukuje, basi wanakuja wanahakikisha ni mtu yao, alafu basi anazikwa.
Ukitaka kuingia Uislamu unafanya nini?
Ukitaka kuingia Uislamu ni hapo hapo umesimama, ni roho yako peke yako inatakikana. Utamke maneno mawili, ukubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, ambaye huyu Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Pili, unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na unawakubali manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu bila kubagua, unakuwa Muislamu. Uislamu unasimama na nguzo tano. Nguzo ya kwanza inaitwa shahada, na ndio hiyo. Ya pili ni kusali. Kusali lazima tuende msikitini ndio uonyeshe namna ya kusali. Sasa hapo inaingia mafunzo. Ya tatu ni kutoa zaka. Zaka inatolewa mwaka safari moja na inatolewa 2.5. Alafu zaka inapewa maskini, wale ambao watu hawajiwezi, inaitwa zaka. Alafu ya nne ni kufunga saumu. Tunafunga saumu katika mwezi wa Ramadhani.
Funga saumu aje?
Kufunga saumu maanake unakosa kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu sisi siku inaisha wakati jua limetua, jua limezama. Jua likizama hiyo siku imeisha, tunaanza siku ingine. So wewe unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndio nini ya nne. Hatufungi kama Shakahola, hapana. Ufunge mpaka ukufe. Mungu hawezi kukuambia hiyo nini. Mungu anataka kwanza unajinyima ndio kidogo hata mwili yako i refresh na nini. Ni kuanzia asubuhi haukuli wala haukunywi maji mpaka jioni, haupati chochote. Jioni ndio utapata kitu kidogo alafu uendelee. Unapata. Ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Tunaenda kuhiji Maka. Hizo ndio nguzo tano za Uislamu. So kama uko tayari, tunaanza na nguzo ya kwanza, unakuwa Muislamu. Unasema bismi, hivyo tunamaliza, unakuwa Muislamu.
Mimi niko tayari.
Uko tayari kuwa Muislamu? Haya, mashallah. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Rai Rahiman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu ala ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
anna Muhammadan rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Basi kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Hao tu. Yaani katika Uislamu hakuna mambo oh, sijui ugongwe na mayai, sijui ugongwe na coconut, sijui uwekwe kwa maji. Maneno machache sana unakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki ni kitu kidogo sana, kilichobaki ni jina. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Nilipochunguza nikaona hii jina Peter maanake ni mawe, na mawe haisikii. Sasa nikaona mwenye kuniita hiyo nikamsamehe, nikachukua jina Salim. Majina ya kujuana katika Uislamu. So katika Uislamu kuna majina mazuri, kuna jina Ibrahim. Unaona? Kuna jina Adam, kuna jina Idris, kuna jina Yahya, kuna jina Isa, kuna jina Muhammad, kuna jina Ahmad, kuna jina Hussein, kuna jina Omar, kuna jina Hassan, kuna Ali, kuna sahaba huyu alikuwa muadhin wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Bilal. Unaona? Alikuwa Mwafrika huyu Bilal. Sasa ungependa jina gani ya kujuana ili watu wakikuita Hassan wanajua huyu ni Hassan ndugu yetu Muislamu?
Isa. Isa.
Isa, mashallah. Yani umechukua jina la Yesu. Isa ndio Yesu. Mashallah. Karibu sana katika Uislamu. Sasa wewe utatulia hapa, tulia tu hapa, alafu ndo tutazungumza, tukimaliza ndo tukupeleke pale kwa msikiti uweze kupata kila kitu na namna utakavyo fanya ibada zako, na kufunzwa msikitini ni free. Hakuna kitu utalipishwa, ni free. Hata ukienda Jamia Mosque ni free, watu wa kusilimu wanafunzwa free, vitabu ni free. Yani uzuri ya Uislamu, knowledge ndio kitu muhimu sana, tunataka mtu ajue. Usiingie ukakaa bumbumbu, hapana. Waislamu ni watu anajua chenye anaabudu na chenye anafaa kufuata nini, ndio uzuri wa Uislamu. Nikumbushe jina.
Joshua.
Joshua. Asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu. Alhamdulillah, nashukuru. Wewe ni dini gani?
Bado sina.
Bado huna. Alikuanga Mkristo akabaki yeye yuko katikati, akatoka huko. Siku hizi ako katikati. Sasa uvuke tu mara moja ukuwe Muislamu. Dini ambayo haina ukabila ni Uislamu.
Nataka kuvuka hivi karibu.
Unataka kuvuka hivi karibu. Yaani dini ambayo haina ukabila, haina utajiri, maana yake na kuna upendo Uislamu.
Na kuna upendo.
Yaani ukiingia kwa msikiti ni ngumu sana utambue tajiri katika Uislamu ndani ya msikiti, kwa sababu watu wote wamekaa safu moja, wote wanapeleka uso chini. Ukitoka nje ndio utaona mtu anaingia Range Rover yake, ndio utajua oh, ule alikuwa ni Alwatan. Lakini ukiwa ndani huwezi jua. Na hakuna mambo ati amekuja kiongozi wacha aongee hapa mbele, hakuna, aende akaongelee huko nje. Hapa ni mambo ya Mungu, tukimaliza wote tuende. Lete swali.
Swali yangu huwa mnasema vitabu nne ndio Mungu aliteremsha: Zaburi, Taurati, Injili ya Yesu Kristo
Naam. Na hii Qur'an.
na Quran.
Na kuna zingine zinaitwa Sufi, maanake pages zilipatiwa Musa na pia zilipatiwa Ibrahimu. Kunazo zinaitwa Sufi. Aha.
Sasa mbona huwa hamtambui hii imeandikwa sijui Injili kulingana na Luka, Matthew? Mbona huwa hamtambui hizo kama Injili?
Asante sana, swali nzuri sana. Nipe hiyo nini ya hapo, implemento hiyo. Una kitabu nyeupe iko hapo. Kwa nini hatutambui hizi Injili ambazo zimeandikwa na akina Marko na akina hawa wengine? Kwanza wao watu sio wenyewe ndio waandishi. Kwanza, kitu ya kwanza. Kwa nini? Haya, lete tu hii kwanza, lete tu hii. Kwanza kwa nini? Hebu nifungulie Mathayo 1:1. Wenyewe hao Mathayo sio wenye waandishi, kuna waandishi wengine. Sikia statement inakuja namna gani? Hapa juu nataka umsomee. Hapa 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 juu. Injili.
Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu.
Sikiza hiyo statement. Inasema Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu. Haijasema Injili ya Mathayo Mtakatifu, haijasema hivyo. Imesema Injili kama alivyoandika. So kuna ya Mathayo aliyoandika. Hii ni mfano ya Mathayo. Ukisikia shati yangu ni kama yako, sio ya, ni yako hiyo. Neno kama likiingia linabadilisha maana yote kwa Kiswahili.
Okay.
We ni mtu umesoma shule. Nataka tuende polepole kwa sababu tunataka kuelimishana. Hii sio injili hata ya Mathayo. Hii ni photocopy ya Mathayo kwa sababu inasema injili kama alivyoandika Mathayo, sio injili ya Mathayo.
Alivyoandika.
Kama ingekuwa injili ya Mathayo ingesema injili ya Mathayo, lakini ikiingia injili kama ya Mathayo, hiyo sio yake original. Ndio unaona tuna doubt na hizi vitu. So kuna waandishi walikuja wakaongeza mambo zao, hapo ndio tuna differ na nyinyi.
Kwa hivyo ile Injili aliyoteremshiwa Nabii Isa ni haikuandikwa.
So haiko hapa tena. Injili aliyopewa Nabii Isa ilikuwa kitabu complete namna hivi, sio vitabu vinne. Hizi vitabu vinne sio mambo ya injili, wanapeana historia, wanapeana historia alivyofanya Yesu hivi na hivi. Na hizo vitabu kwetu sisi Waislamu tunaita sira. Sira maana yake historia ya nabii fulani. Unanipata vizuri? Yaani alikula hapa, alikuwa akilala hapa, alikuwa akitembea hapa, kwa sababu hiyo utapata kwa Qur'ani. Mamake alikuwa ni huyu, dadake alikuwa ni huyu. Hiyo ni historia ya person.
Au Qasas.
Kaswasi ya manabii, yani visa vya manabii, namna walivyoishi na nini. Unanipata vizuri eh? Lakini sasa ndio hiyo unapata akina Mathayo wanaelezea. Lakini injili ya Yesu ni tofauti na hii iko hapa.
Kwa hivyo hii haikuandikwa, hii haikunakiliwa vile Kurani iko imeandikwa.
Haiko, hiyo hatujaipata hiyo. Hiyo iliharibika, haiko. Lao ingelikuwa ingekuwa balaa. Na ndio unaona hata Paulo alipokuja, naye Paulo alikuja na injili yake. Tena injili ya Paulo ni ya watu ambao hawataki kutailiwa, na ndio unaona kuna watu wazungu wengi hawataili. Ama wewe una habari wazungu wengi hawataili?
Hawatairi.
Kwa sababu walifuata Paulo 2:7 wa Galatia. Paulo alikuja na injili ya watu wasiotaili tena naye. Sasa kila mtu alikuwa anakuja na injili yake namna anavyotaka. Yaani Ibrahimu anaambia watu wataili, Mungu anaambia watu wataili wanaume, Paulo anasema hapana, hii kutaili hata nini Wagalatia. Agano Jipya. Ingia hapa kwa twende kabisa.
Matendo
Twende utaipata Wagalatia iko hapa. Ndio hii umefita hapo. Rudi nyuma kidogo, Wagara iko hapo. Nyuma Wagalatia 2:7.
2:7
2:7 Wagara.
7. Bali kinyume cha haya,
Nataka uende pole pole usikize. Huyu naye Paulo alipokuja anasema mbali kinyume cha hayo.
walipoona ya kuwa nimekadhibiwa
Nimekabidhiwa, maanake nimepewa.
Injili ya wasiotahiriwa.
Sikiza, yeye anasema mimi nimekuja na injili ya watu wasiotailiwa. Na ndio unaona hata hapa Kenya kuna baadhi ya watu hawataki kutailiwa kwa sababu wafuata injili ya Paulo. Hapa hapa Kenya. Na ndio unaona government ya Kenya kuna wakati imefanya hii mambo ya campaign, wanaume wataili, sio wanawake, wanaume wataili, kwa sababu kuna wanaume hawataki kutoa sweta, na hii sweta iko na uchafu mingi sana. Unapata vizuri eh? Lazima itolewe ndio hata uwe msafi. Wanaishi na sweta tu, yeye anataka kukaa na sweta, inataka itolewe, lakini anafuata Paulo. Malizia usikie
Acha nianze.
2:7.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa,
Nimekabidhiwa injili ya watu wasiotailiwa.
kama vile Petero
Kama vile Petro naye,
waliotairiwa.
kama vile Petro alivyokabidhiwa injili ya watu wanaotaili. Si unaona sasa hizi mainjili kibao.
Wanaotairiwa.
Sasa Paulo anasema mimi niko na injili ya watu wasiotailiwa. Na ndio unaosikia Paulo katika aya zingine anakuambia ukitailiwa Kristo hakufai chochote. Because yeye alikuwa na campaign, na ndio unaona katika area alizo campaign hizo za wazungu sana, wazungu wengi hawataili hata leo. Wazungu wengi hawataili, kama una hiyo data ni wachache sana wanataili wazungu. Wengi hawataili kwa sababu hawakufuata ile original Mungu namna anavyosema, walikuja wakaletewa zingine na zingine. So hizi za Paulo na Luka tunazikataa kabisa. Lete sasa hii nikuonyeshe. Luka 1:1. Tunazikataa kwa sababu Hii ndio inaeleza, hii ni Roman Catholic, wanaeleza Luka alikuwa nani, Mathayo alikuwa nani, alitokea nchi gani. Hii inaeleza historia yote. Unajua Katoliki ndio wako na siri nyingi sana ya Ukristo, lakini watu wengi hawawapendi. Unaona eh?
Ndio kuna original Bible.
Sasa wako na hizo mambo zote, lakini watu wengi hawapendi kwa sababu wanatoboa siri. Sikiza, wanakuambia huyu Luka kwanza alikuwa nani? Anza hapa juu, Injili.
Injili kadri ya Luka. Utangulizi. Mtungaji hali ya Injili na yaliyomo.
Naam.
Kadri ya mapokeo ya zamani sana. Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia.
Tulia. Kwanza wanakueleza mpaka mahali Luka alizaliwa. Ndio nikakwambia Katoliki wana historia ya hawa watu wote. Wanasema Injili ya tatu ambayo ni Injili ya Luka imeandikwa na Luka mwenyewe, ambaye huyu Luka amezaliwa Antiokia. Antiokia sio Yerusalemu, Antiokia iko Syria na mpaka wa Turki. Ndio Antiokia iko pale. Ukichukua vitu vyako ukigugo ama uangalie map utaona mahali Antiokia iko. Iko huko. Amezaliwa huko. Sikiza, yeye alikuwa ni nani?
Akawa daktari.
Kwanza alikuwa ni daktari. Naposikia daktari sio huyu wa kudunga shindano, daktari wa kienyeji maanake miti shamba. Yaani maanake wale daktari sio mganga. Unajua nyinyi mkisikia unajua nyinyi mkisikia kuna daktari wa mitishamba mnadhani ati ni mganga.
Si tabibu.
Si mganga, ni
Kuna ule wa kienyeji ndio mganga.
alikuwa daktari wa kienyeji. Unanipata vizuri? Yani akikupa hii miti na hii herbalist, ndio sasa umekuja sikiza habari zake sasa.
Alikuwa mpagani, si Myahudi.
Kwanza yeye alikuwa ni nani?
Mpagani.
So yeye akiwa mpagani ndio amekuandikia Injili ya tatu. Mkaribishe mwalimu. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeye akiwa mpagani ndio amekuandikia Injili ya tatu. So sisi hatuwezi kubaliana na hiyo Injili ambayo imeandikwa na mpagani. That's why unaona sisi Waislamu hatukubaliani na hizi Injili.
Okay, na zile New Testament kuna zile mnakubaliana nayo, hizo vitabu za Old Testament?
Old Testament kuna vitabu mingi sana hatukubaliani nazo na namna zilivyoandikwa, kama vitabu vya Esther hatukubaliani nazo. Na wacha hata vitabu vya Esther, hata hizi zingine kuna vitabu hatukubaliani nayo, maneno yako ndani. Kwa mfano 19:30 Mwanzo, hatukubaliani na mambo kama hayo. Hayo ni mambo ya uchafu, hatukubaliani nayo. Kuna mambo hatukubaliani nayo humu ndani. Manake ukweli ndio huo, isipokuwa wa umma kidogo, lakini ndio huo 19:30 Mwanzo.
19:30 Mwanzo inasema Lutu akapanda kutoka Soari
Sikiza, Rutu, unamjua Rutu?
Ndio.
Aya, akapanda kutoka Soari.
akakaa mlimani
Tena huyu Ruti akakaa mlimani.
na binti zake wawili pamoja naye,
Alikuwa na binti wangapi?
Wawili.
Watoto ambaye amezaa yeye mwenyewe Ruti. Sikiza hiyo maneno uniambie kama wewe unaweza kubali.
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Asante. Asante.
Yule mkubwa akamwambia mdogo mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyokuwa desturi dunia yote. Haya, na tumunyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye,
Kwanza wanasema wamnywese babayo kamnyweso, alafu walale na nani?
Na
Malizia usikie kama hivi.
ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Wanataka wazae na baba yao ili wapate uzao.
uzao. Hiyo ni incest.
Sikiza habari kama walilana.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye akamwambia mdogo, hana habari alipolala wala alipoondoka.
Sasa tulia hapo, ndio uongo inaingia. Wewe saa hii ukikunywa pombe haujielewi, hiyo kiungo kinaweza amka? Hii kiungo inaweza amka?
Ndio.
Nani aliyekuambia?
Ulishai kunywa pombe?
Nani anakunywanga po? Kama mtu akiwa na stress peke yake, stress peke yake, ukipewa na labda mke wako stress, kiungo chenyewe hakiamki. Kiungo hicho ili kiamke, lazima hapa brain iwe safi na mwili iko na afya.
Nimeona mzigo.
Wewe usicheze na hiyo kiungo kuamka. Wewe unacheza.
Labda kama uko na stress tu.
Sio ati uko na stress. Kwanza ukikunywa pombe ati hata ujijui, maana yake huwezi simama mwenyewe, hiyo kiungo iwezi simama. Hakuna mlevi kama hiyo. Sasa hii mpaka kibiology hakuna. Na ujue analala na msichana yake ambaye huyu msichana ni bikra, na yeye amekunywa pombe hata hajielewi.
Na hiyo kiungo atiamke na ifanye kazi. Hii kwanza tunaona hakuna vitu kama hiyo. Na mafunzo kama haya huwezi funza hata mtoto wako. Alafu ati wa kwanza amelala na sikiza, hata walizaa watoto, malizia.
Huyo mkubwa kalala naye,
Huyo mkubwa akalala na baba yake. Hii ni tabia mbaya. Nabii wa Mungu hawezi lala na watoto wake. Ehe.
Incest.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Angalia ati Ruti akiamka ajui kama alilala na mwanamke ama hakulala na mwanamke. Alafu uongo mwingine wamesema ati hao wasichana waliona duniani hakuna wanaume wa kuwaoa. Hiyo ni uongo, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na family za kina Ibrahimu zilikuwa. Kwa sababu mji ulioangamizwa ni mji mmoja tu ambao ulikuwa unaitwa Sodoma,
Hata Misri kulikuwa na watu.
na Misri kulikuwa na watu. Sasa na Ibrahimu alikuwa na Ismaili alikuwa. So watu walikuwa. Malizia.
Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu,
Ehe. Hey. Ehe. Sikiza, ati anajisifu. Tena anajisifu kwa ule sistake mdogo, anamwambia jana nimelala na baba yangu. Mambo machafu ambao unasema, huyu huwezi sema ni maneno ya Mungu, hapana. Mungu hawezi kubali nabii alale na watoto wake aliowazaa yeye mwenyewe. Malizia.
tumnyweshe mvinyo tena usiku huu,
Sasa hebu niambie, Rutu amenusuriwa Sodoma kwa sababu watu wake huko Sodoma walikuwa wanalala wanaume kwa wanaume. Yeye na yeye akuja afanya madhambi kubwa sana, tena alale na watoto wake. Hii kitu hai make sense. Malizia usikie hata mdogo naye alilala na babake.
ukaingia ukalale naye.
Ehe.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule.
Tena ati walimnywesha. Kwani yeye haoni hii ni pombe anakunywa? Kwani mtoto ndiye anyweshwe? Ati wakamnywesha na ananyweshwa mpaka analewa. Sikiza eh.
Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Ehe. Teremka.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Yaani wamepata mimba na Ruthi hata mimba haoni kama hii ni mimba, waulize hii mimba umetoa wapi? Na walizaa vijana, sikiza tena.
Yule mkubwa akazaa mwana akamuita jina lake Moabu,
Akamwita jina lake Moabu, alimzaa. Ehe.
na ndiye baba wa Moabi hata leo.
Asante.
Na yule mdogo naye akazaa mwana akamuita jina lake Benami, huyo ndiye baba wa Amoni hata leo.
Ehe. Na hiyo kisa inaishia hapo. Tunaingia sasa mambo ya Ibrahimu. Sasa tunashangaa mambo kama haya, mimi nasema sikubali.
Hiyo ni incest.
Ni mambo haikubaliki. Lakini hawa ni watu wanataka kuwachafulia manabii jina yao. Nabii hawezi lala na watoto yake, hiyo ni uongo.
Sasa swali lingine.
Ndio nikakwambia kuna mambo hatuamini katika hii kitabu, lakini ikisema Mungu ni mmoja tunaamini. Hata shetani akija leo aseme Mungu ni mmoja tunaamini, kwa sababu ndio the fact remain.
Sasa
Hata kama ni mbaya.
Hata kama yeye ni mbaya, lakini amesema hiyo ndio ukweli ilivyo.
okay, sasa swali lingine.
Leta.
Katika Uislamu saa ile binti anaolewa ni lazima kuwe bikra?
Naam. Hapa swali nayo ni swali kali hiyo. Wakati binti anaolewa ni vizuri akuwe bikra. Katika mafunzo ya dini inafunza awe bikra, kwa sababu kama hatakuwa bikra basi itakuwa alilala na wanaume wengine, manake kazini. Na hukumu ya mzinifu ni wao wawili wachapwe viboko, alafu waozeshwe hao wazinifu. Kwa sababu hao wazinifu. Unanipata vizuri eh? So ni vizuri sana msichana aolewe akiwa bikra kama yeye ni msichana, lakini akiwa yeye alikuwa ameolewa bwanake akafariki, huyo anaweza olewa, hana shida.
Mjane.
Huyo ni mjane, tunamuita mjane, unanipata? Lakini msichana ni vizuri awe bikra akiolewa, kwa sababu sasa msichana kama atakuwa ametembea na wanaume kama 20 alafu wewe ndio unakuja kumuoa sasa, si wengine hata amezaa ajui hata watoto ni wanani.
Wengine unakuta wamezaa.
So ndio inatakana wasichana wahifadhiwe.
Okay.
Na hiyo hata ndio ilikuwa desturi yetu hapa Afrika kabla mzungu hajakuja na kutuharibia desturi yetu. Maanake mimi huwa namlaumu kwa
Ndio maana makabila mengi walikuwa wanaozesha wasichana wakiwa wadogo sana.
wakiwa wadogo kabla wajaenda hizi sijui nini ndio waanze kuwa exposed na dunia, waanze kuzini. Napata vizuri eh?
Ndio.
So na ndio unaona watu wengi wazee wa zamani walikuwa ukienda kuoa binti yake unampata bado ni bikira, na ndio unatoa mahali. Maanake unachukua kitu mzuri. Sio sawasawa mtu alienda hapa kununua gari mpya na mtu anayenunua gari second hand, hiyo gari hata bei yake ni the same.
Hapana.
Sio the same.
Na
Ile mpya ni kitu tunaitanga zero mileage ambayo inatoka Toyota Kenya, si ni zero mileage. Alafu wewe unanunua ingine hapa imepiga mileage nini, haiwezi kuwa the same. So ni vizuri awe bikra msichana ndio anahifadhiwa, alafu wasichana wanaozeshwa mapema kabla wajaanza kunini sana. So simweke sana msichana awe exposed na dunia, awe ameingia huku na huku.
Oh, sawa, ni hayo tu kwa leo, nilikuwa nataka kujua hayo tu.
So una ingine. Unasemaje uwe Muislamu? Manake mimi nakupendelea uwe Muislamu. Manake sasa ulitoka kwa Ukristo uko katikati. Mbona usiingie tu mara moja ukawa Muislamu?
Hii mwezi haitaisha kabla niingie.
Hii mwezi haitaisha kabla uingie. Inshallah, manake sisi hatuna kitu ingine.
Mwanze kutayarisha kazi.
Haitaisha.
Ndio.
So hii mwezi hatujui kama sisi pia tutakuwa hai, ni wewe utoe uamuzi wako uwe Muislamu.
Ndio.
Sawa eh? Ni vizuri sana utoe uamuzi wako uwe Muislamu. So sisi hatuna ingine isipokuwa kukaribisha katika Uislamu. Sawa sana. Karibu sana. Acha nisalimie hawa. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Zamani nilikuwa huko Katoliki, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaniongoza akanipa neema ya Uislamu, nikawa Muislamu. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Joseph.
Joseph, Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nimesikiza maelezo yako na ningependa ufafanue Biblia ni ya uongo ama ni ya ukweli?
Asante sana. Anauliza Biblia ni ya uongo ama ni ya ukweli? Ili tujue kitu kama ni ya uongo ama ya kweli, lazima tujue mwenye alikuja nacho. Sasa Biblia ilipewa nabii gani? Because tuna vitabu si tunaamini Taurati ilipatiwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa mkweli, maanake Taurati kitabu cha ukweli kimetoka kwa Mungu. Kitabu cha pili kilipatiwa Daudi ikaitwa Zaburi. Kitabu cha tatu kinaitwa Injili ilipatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Kitabu cha nne kimepatiwa nabii anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amepatiwa miaka 13 akiwa Maka na miaka 10 akiwa Madina. Na anajulikana habari zake zote. Anajulikana ni mtoto wa nani. Unaona? So hii kitabu cha Biblia kwanza, chapa ya kwanza ya Biblia imetoka nchi gani na nabii gani alipewa?
Maandishi ya kwanza nafikiri yalikuwa ya Wayahudi.
Ya Wayahudi. Kuna nabii aliyepewa Biblia. Manake tukiangalia Biblia wanasema ni Biblos, inatokana na Kibrania. Neno Biblos, jaribu kufanya research, wanasema ni mkusanyiko wa vitabu. Na hii ni ya Katoliki, hii inatumia hii ni ya Katoliki. Iko na vitabu 73. Niko na hii ya wengine. Iko na vitabu 66 hii. Niko na ingine ambayo ni ya watu wanaitwa Orthodox. Sijui kama unawajua. Iko na 99 books ya Orthodox. Kuna ingine bado. Sasa tunashangaa kati ya hizi zote ni ipi ndio ilikuwa ya ukweli?
Kwa hivyo nimekuelewa, vitabu vingine kwenye Biblia au hamkubaliani navyo.
Hatukubaliani kwa sababu zimeongezwa na watu. Watu wamekaa, hata nyinyi kuna zingine hamtakubaliana nazo. Kama hiyo ya kusema ati nabii amekunywa pombe akalala na watoto wake. Mtu akiwa amekunywa pombe, sijui labda tupate walevi wale wasaionja vizuri. Umekunywa pombe na unashindwa hata huwezi jua mamako ama mtoto wako. Hiyo kitu inaweza simama kweli? Surely.
Haya, jana
Ndio nataka kwanza hiyo nijibu kwa sababu hiyo kitu bado ina
hiyo inawezekana.
So mtu akiwa mlevi kabisa na hata ajitambui hata hawezi amuka, hiyo kitu bado inaamuka vizuri.
Huwezi ambiwa, hatukuambiwa kiwango cha ulevi.
Ulevi ajui kama ni mtoto wake, maanake hiyo ni chakali. Ikifika mahali hujui mtoto wako, hiyo ni chakali. Kwa sababu hao watu hata wanakunywa chupa tatu, akifika na anajua kwake, anaenda anga hivi. Nimefika kwangu, anajua kwake ndio hapa. Huyo sio mlevi yake iko ni, lakini chakali ati hata hujui huyu ni mamako ama ni babako, mguu yenyewe haiamuki.
Atalala kwenye mtaro.
Huyu analala kwa mtaro na hawezi fanya chochote ule.
Si tunaongeza kama ni hivyo tunasema chakari. Mlevi chakari. Huyo tunaambiwa walikuwa mlevi. Na mimi hiyo najua lawezekana hilo.
Oh, so inawezekana mtu mlevi kabisa na ajielewi alale na bikira.
Si inawezekana. Unajua sisi Naelewa watu si wakamilifu.
Hiyo kali.
Unajua big time.
Kulingana na Biblia, kuanzia mwanzo watu si wakamilifu.
Asante. Kama ndio wewe unaelewa hivyo, hiyo theory yako ni ngumu, kwa sababu itabidi hata watu wa biology wote uende uambie wanakosea, kwa sababu tunajua viungo vingine kuamka lazima brain iwe sawa. Hiyo kiungo sio mchezo hivi kuamka amka. Hata ndio unaona sehemu nyingine sitataja ni gani, wameenda mpaka kwa serikali, serikali ikasema hii sehemu hata watoto hawazaliwi kwa ajili ya pombe.
Sinasema
Serikali inaanza kumaliza pombe katika hizo sehemu, watoto hawazaliwi. Maana yake nini? Mashini imekufa. Kwa nini watu wanakunywa pombe? Lakini wewe unatuambia pombe watu wanakunywa na wanazaa vizuri. Sasa wewe na serikali, inaonekana
haya
Wewe unasikia watu wanaandamana, kazi haifanyiki kwa sababu ya pombe.
serikali ya Kenya hijielewi. Wengine hata wanaandamana wanasema bwana zetu wanakaa tu kwa klabu, akija unalala naye na hata hawezi geuka. Sasa wewe na wewe unatuambia anageuka. So ni serikali ya Kenya tuiambie wanakosea basi.
haya, baadhi ya yetu, baadhi ya wengi wazazi wetu, kwa mfano mababa, baba zetu tuliwakuta wakiwa walevi, wengine wa walevi kila siku.
Lete swali yako.
Kunamaanisha sisi wale ambao tumelelewa na walevi au sio baba zetu biological.
Mimi sina habari wala siwezi sema. Hiyo usiniingize huko. Mimi nimesema ile kitu recently kimeletwa. Kuna sehemu hata wameenda wakapata hakuna watoto wa nasari. Hapa hapa Kenya, sitaki kutaja ndio watu wasilalamike. Wakasema hakuna watoto wa nasari. Ilipochunguzwa na serikali wakasema ni pombe ndio nyingi hapa. Serikali wakafunga baa zote. Wakaanza operation. Na juzi nimesikia hata makamu wa rais akisema sasa hii wanawake wameanza kucheka. Maana yake pombe ikiisha wanawake wanaanza kucheka. Wewe unatuambia pombe ikiwa nyingi ndio wanawake wanacheka. So hata serikali hawajui basi. Wewe ndio uko na hiyo nini mzuri. Alete swali lingine. Hiyo sawa kuelewa, alete swali lingine.
Haya, jana nilikuwa
Na kijana ananiambia niachane ya pombe kwa sababu yeye naye anapenda kuonja tu, na nilimwambia achane nayo.
haya,
Hii kitu itakuharibia maisha, sio nzuri pombe. Alete swali yako.
Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na Isa, Yesu, ndiye ambaye alikuwa anaabudiwa na Muhammad.
Ndio swali yako. Mungu ni mmoja. Manabii wameabudu Mungu mmoja tu, hakuna Mungu tofauti. Labda unipe tofauti yao.
Haya, nilisikia jana ukisema Biblia katika sheria za vita, Biblia ina ukali sana kuliko Quran.
Kabisa, kwa sababu inaruhusu watu waue watoto. Na katika Uislamu ni haramu kuua watoto na kuua wamama wazee na kuua mtu ambaye hakupigi.
Na kama
Kwanza katika Uislamu ni lazima upigwe ndio upigane. Ni haramu kwenda wewe mwenyewe kuattack mwanzo, ni haramu katika Uislamu. Lazima kwanza uatakiwe ndio uripise sasa. Yeah.
Sasa huyo Mungu alipeana hayo masharti.
Naam.
Kama Mungu ni mmoja, ni yule Mungu wa Muhammad.
Hiyo tunasema ni kuongezewa, iliongezewa na waandishi kwa sababu Yesu asa tuonya na waandishi. Na Yeremia alituambia watu wametia mikono ya uongo. 8:8 Yeremia. Wametia. Kuna watu waliongezongeza vitu vyao. 8:8 Yeremia. Wameongezongeza.
Maelezo yake ni yale yale.
8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia. Kitabu cha Yeremia 8:8 ya.
Inasema 8:8, mwasemaji, sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Lakini kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo, kwa sababu sioni Mungu atoe ruksa uende uue mtoto wakati mtoto hana hatia. Sisi katika sheria ya vita, Waislamu wakiingia katika vita wamekatazwa kuua watoto wa mama wazee na wazee wote na kuharibu miti. Ni makosa. Ufai kuwa wewe pigana na jeshi wanaokupiga, wale wanaokupiga ndio wameruhusiwa. Tena hapa kwa Biblia kuna ingine naona ni ya kuongezwa na waandishi ambao ni ya Wafalme wa Kwanza 2:19 nianzie kama sijakosea. Mambo ya Elisha. Ati Elisha alipatana na watoto. Watoto wakamwambia, we mzee mwenye upaa. Yeye akawalaani watoto wakatararuliwa na mnyama. Mungu, watoto sasa, watoto wakikwambia uko na kipara shida iko wapi? Na ni kweli alikuwa na kipara, sasa shida iko wapi? Sasa iko haja ulaani watu wakikwambia uko na kipara?
Ati hiyo kitu peke yake watoto tena, sikia walikuwa watoto idadi gani? Wafalme wa kwanza
Wafalme wa kwanza 2.
2 nianzie 19, mambo ya Elisha.
Basi Beersheba
21 2 21.
2:21. Naye akasema, nataka Adonia ndugu yako, au ni wa pili?
Enda wa pili. Naweza kuwa inanitoka ya zamani sana. Na hata wewe najua unajua hiyo kisa. Kama hujui na kuonyesha leo. Ati aliambiwa wewe uko na upaa. Akasema analani hao watoto bana, wote waliraruliwa bana.
Ndio.
Sikiza.
Tuanzie 19.
Hiyo
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
watu wa mjini wakamwambia Elisha, alikuwa ni Elisha. Afwan, si Elija, alikuwa ni Elisha. Elisha si unamjua? Sikiza kisha kilichotokea.
twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa maponza.
Ilikuwa maji imeharibika akatia chumvi.
Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeaponya maji haya, hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapoza.
Naam.
Hivyo yale maji yakapona hata leo.
Asante.
Inaendelea kusema, akakwea kutoka huko
Akakwea kutoka huko huyo Elisha mpaka Betheli.
mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana wa mji
Wakatokea vijana wa mji. Vijana maanake watu wadogo, youth, vijana wadogo.
wakamfanyia mzaha,
Wakafanya mzaha.
wakamwambia, paa wewe mwenye upaa,
Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, maanake wewe uko na kipara.
paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Akatazama nyuma, akawaona. Sikiza, anawalaani kwa sababu watoto wadogo wamemwambia uko na kipara. Sikiza kilichotokea.
Wakatoka dubu wawili wa kike,
Wakatoka dubu wawili wa kike.
wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Angalia, vijana 42 wamekufa tu kwa ajili ya kusema uko na kipara. Shwari. Huyo Mungu atakuwa sio Mungu wa huruma.
Kipara peke yake.
Hii itakuwa Mungu sio wa huruma, kwa sababu Mungu wa huruma angeambia huyu ni nabii wake, wafunze watoto wasiwatukane wazee. Unaona, lakini huyu Mungu anaadhibu wale watoto pale pale. Watoto hawajapewa chance ya kuambiwa watubu, wametukana nabii, basi wakuje watubu. Na ndio unaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitukanwa na Makureshi, wanamfanyia dhihaka, wanaweka mpaka kinyesi kwa mlango yake, lakini Mtume anachukua anatupa, lakini sio kuwaua, kwa sababu nabii anafaa kuwa na huruma na wanadamu. Hawa ni watoto, wamemwambia tu uko na kipara, yeye anaomba laana kutoka kwa Mungu. Huyu Mungu atakuwa Mungu hana huruma bana. Kwa sababu kwanza hawajamuita mzinifu, hawajamuita nini, yeye na kipara tu, na kipara inakuanga.
Sasa unasema ni makosa ama unasema ni uongo?
Ni makosa haya, hii ni makosa, hii siamini ni mambo ya Mungu. Mungu hawezi kufanyia watu hivyo.
Unajua mambo ni mawili. Ulikuwa unasema ni makosa kufanya hivyo ama unasema ni uongo?
Hii mimi kwangu nikiangalia kwanza itakuwa ni uongo, kwa sababu mafunzo niliyofunzwa na ya Mungu ni kwamba Mungu haadhibu watu mpaka awaletee muonyaji. So wale vijana wangefanya makosa, Mungu angeambia Elisha kwanza waonye. Akiwaonya wakikataa kusikia, ndio watakapoadhibiwa. Huyo ndio Mungu wa haki anavyofanya. Alivyoenda kwa watu wa Ruth, walikuwa wanalala wanaume kwa wanaume. Mungu hakukuja kuadhibu hivi hivi. Alimtuma Ruth awaambie watu wake kwanza waache hiyo tabia. Na Ruth akawa anawaambia mnafanya kitendo kichafu, na msipoacha kufanya hivi Mungu atawaangamiza. Walipozidi ndio Mungu akawaangamiza. Alipotaka watu wa Nuhu, alimtuma Nuhu akaambia, ambia watu wako watubu, wasipotubu nitawaangamiza. Watu wa Nuhu wakakuwa na kiburi, wakakataa, Mungu akalete mvua. Alipotuma na nini Nawi, anaitwa nani huyo Yona, tunamuita Yunus.
Yona.
Alipotumwa Ninawi, alipowaonya wakakubali, Mungu hakuangamiza.
Yes.
Mungu hawezi kukuangamiza kabla hajakuonya.
Kwa hivyo unakubaliana na hiyo mistari ingine, ni huo mstari tu, hiyo mstari.
Ni mingi tu, ni mingi tu. Kuna ile nakubali.
Haya, ngoja swali ni hili.
Sasa swali yako haswa ni gani? Tuende kwa maswali mengine.
Ukiwa
Kwanza hii kitabu Haikupewa nabii.
Nikichukua chakula chako kile ambacho una ngojea kukila, nitie sumu kidogo, hicho chakula kitakuwa kizuri au kitakuwa kibaya?
Naam. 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 Hiyo chakula ni kibaya natupa. Kwa sababu nikila sumu nitakufa.
Haya, kwa hivyo Biblia ni kama chakula, na kama kina sumu sasa ni kutuambia Biblia yote ni mbaya.
Sasa wewe unaonaje?
Hayo ni maoni yangu.
Unajua sasa ni maoni yako. Sasa ni maoni yako.
Huwezi chukua,
Unajua maoni yako sasa mimi sina wasiwasi nayo. Wewe ukiona ndio hivyo ndio hivyo. Kwa sababu kitabu lazima kiwe na criteria za kupita ile nafasi. Tujue kimepewa nabii gani, kiliandikwa na lugha gani, kikatoka kwa hiyo lugha ndio kitafsiriwe na lugha gani. Kwa mfano Qur'an tunajua imeandikwa na lugha ya Kiarabu, ikatoka kwa Kiarabu ndio tunapewa tafsiri ya Kiswahili na ya Kizungu. Nabii Isa katika historia ya Kiislamu tunaambiwa Injili ilikuja na lugha ya Aramaic. Aramaic ndio lugha aliyokuwa akiongea Nabii Isa ibn Maryam. Sawa eh? Ili kitoka Aramaic ikuje itafsiriwe. Na ni vizuri sana usome hiyo Aramaic ndio ujue inasemaje. Upata vizuri. Because ukijua kitu na original yake ni bora zaidi kuliko kujua na tafsiri. Tafsiri wanaongeza ongeza. Tafsiri ya kitu kinaongeza ongezwa ili kiingie maana yake. So ni wewe urudi usome original utuambie ilitoka hapa, ilipatiwa nabii fulani na ikaja hivi na hivi na hivi. Na ilikuwa na vitabu ngapi? Unaona eh? Kwa sababu ya Katoliki iko na vitabu 73. Kuna Makabayo wa kwanza, kuna Makabayo wa pili, kuna Tobiti. Unaona? Na wakiwauliza wanakuambia si ndio original. Ukienda kwa Orthodox, hawa watu wa hapa Ethiopia. Orthodox wengi ni Ethiopia na Russia. Kama una habari, Russia ni Orthodox. Ukienda kwao nao wanakuwa hata mwezi wao na yenu ni mbili tofauti. Kama una habari, Orthodox miezi yao na yenu tofauti. Nao wana Biblia yao iko na vitabu 99. Sasa unashangaa, Qur'an yote duniani iko na sura 114, hakuna ya ziada. Yote duniani. Ile inasomwa Maka iko na sura 114, ile tunasoma hapa 114, hakuna ya kuongeza. Kwa sababu kitabu kinafaa kiwe kimoja kwa watu wote. Na sheria ya Uislamu haiangalii we Mwarabu, we Mzungu, we, inakata kote kote. Na ndio unaona Waislamu awe ule mfalme alikuwa wa sijui ni Dubai, alipofariki ni Saudi nadhani, alipofariki sijui ni ule nani Bush ndio alikuwa rais. Aliambiwa wewe usachelewa jamaa, tusaweka kwa mchanga. Bush anafika, anauliza kiongozi mzima tajiri mnaweka kwa mchanga hivi hivi hata mkorogi korogi? Akaambiwa sisi hakuna hiyo, ukifa unarudi kwa mchanga. So Waislamu wanaweka watu wote katika level moja. Alipokufa kiongozi mmoja hapa Kenya, alikuwa ni minister wa defense. Rais alikuwa sijui huko Kisumu. Aliambiwa ukichelewa tutakuwa tumeweka hapa Lang'ata tumemalizana. Akakuja mbio mbio na ndege. Anauliza, yani waziri wangu mkubwa hivyo mnaweka hivi na kakitambaa mnafunga? Akaambiwa ndio maisha ya binadamu. Ndio ukiwa duniani usiwe na kiburi.
Yusufu Haji kwani
Si ndio huyo alikuwa minister wa internal security. So Waislamu wanaweka watu wote level moja, hakuna mtu atakuwa na malingo. Ukienda kwa msikiti utastaajabu. Yaani wewe uko mbele, kumbe wale wako nyuma yako ni mawaziri. Na hawezi kukwambia ati bodyguard akwambie wewe toka. Bodyguard kwanza kama si Muislamu uko nje. Kwa sababu hapa tumekuja kuabudu Mungu na mkubwa ni Mungu peke yake, na hakuna siasa ndani ya msikiti. Ni serious business. Ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu inavyotakana. Nampala vizuri eh? Saa hii ndio makanisa naona imeanza kuchanuka, wanasema tunapiga marufuku wanasiasa kwenda kanisani. Saa hii ndio wanachanuka. Sio mimi ndio, na hao ni Gen Z wamewasukuma eh? Si unasikia naambiwa ni Gen Z ndio wameona hii kitu imezidi. Sasa vijana wadogo ndio wanakuja wakisoma wanaona hii kitu linaendelea sio kweli. Because imekuwa wewe ukija kama kanisani utoe 20,000, wewe unapewa nafasi hata unaweza ongea chochote unataka, kutukanana, kufanya msikitini. Oi oi oi, uko nje ukapigia stori zako nje. Na ndio haki ilivyo hivyo. Sio mambo ya nini, mambo ya Mungu anataka serious. Uko tayari kuwa Muislamu ama bado?
si ndio unaendelea ku
Haya, wewe endelea, tulia hapa. Haya, kuja dada. Hata kama hutaki kunini ndio hivyo, kwa sababu lazima tupate evidence, hatutakangi kuficha. Ukiona kitu kinataka kufichwa, kuna uongo ndani yake, sio lazima tuweke. Sisi tunaweka YouTube.
Tunaweka YouTube. Kuna watu ambao wanachukua saa zingine kwa YouTube yetu wanakata wanaweka kwa YouTube, TikTok. Na wakiweka mimi sioni nini. Kama wewe unazungumza maneno ya kweli, si ni mafundisho lazima mwingine ajue ambaye hayuko karibu. Mbona unazuia kama si uongo? Kama ni ukweli, si watu wote wajue hiyo ukweli unaozungumza? Si unaona? Si lazima ujue. Sasa mbona ufiche hii ukweli uko nayo? Kuja pasua barika hapa, ukweli wa dunia nzima ijue. Hamnanga mambo ya kwenda kando kando kujificha mambo ya Mungu. Tena Yesu anasema, tulia kidogo. Tulia kidogo. Sharti ngumu kwa sababu hatutaki kuficha chochote. Tunataka tukisema hapa, mtu ako Amerika ajue kama ni ukweli ama ni uongo. Mtu ako China ajue ni ukweli ama ni uongo. Kwa sababu tunaongea mambo ya Mungu, hatuongei mambo ya kwako nyumbani ama nini, hapana. Na ndio unaona hatujaiongea karata ya mtu hapa, hapana. Si tunaongea mambo ya Mungu peke yake ili watu wote wapate ujumbe mahali umo na ukweli mahali huko. Yaani tunapasua barika. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Wanza.
Wanza. Asante sana. Muislamu Mkristo?
Mkristo ndamu na siwezi toka hapo hadi Yesu arudi.
Asante Mkristo damu. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali gani? Kwa nini mlikataa Yesu? Tuanze hapo.
Kwanza anauliza kwa nini Waislamu mlikataa Yesu? Yesu sisi hatujakataa. Qur'ani 2:136. Yesu tunamwamini na ni ndugu yetu Muislamu. Na Yesu alikuwa ni imamu msikitini.
Ni Muislamu mwenzetu.
Sasa Muislamu mwenzetu tunamkataa namna gani? Yaani Muislamu ndugu yetu tena tunamuita, na huyu amesilimu tukampa jina ya Yesu, tukamuita Isa.
Atongareni.
Tukamuita Isa, sio huyu Yesu atongareli. Unajua ule Yesu atongareli, yeye ndiye anasema ndio wa Mariamu. Sisi sio huyo, sisi ni Isa ibn Maryam. Sikiza, tunamkubali vizuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara.
Ndio tunakuambia sasa.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Ishaka na Yakub na kizazi chake Yakub na waliopewa Musa na Isa
Na Yesu.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Sisi tunamwamini anaitwa Isa ibn Maryam.
Na kumkubali.
Sasa na tunamkubali kwa sababu tukimwamini tunamkubali.
Do you believe there is life after death?
Yesu ndio
Do you believe unaamini kuna maisha baada ya kifo?
Oh, sisi Waislamu tunaamini kuna maisha baada ya kifo. Tunaamini 100% kwa sababu tunaamini siku ya Kiyama tutafufuliwa. Qur'ani 75 anza 1 Suratul Kiyama. Tunaamini vizuri sana.
75
Anza 1. Tunaamini vizuri sana.
Tunaanzia moja, hasa sura yenyewe imetoa jina hilo.
Anza 1.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naapa kwa siku ya Kiyama.
Tena sikiza vizuri. Anaapa kwa siku ya Kiyama.
Tena naapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Kwanza sisi tutafufuliwa tena tutalipwa. Tutalipwa nini? 43:68 Qur'ani.
Kando nitakugonga.
43:68 Qur'ani. Malipo iko.
43:68 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu, tena tunaitwa waja wa Mwenyezi Mungu walio wazuri. Sikiza vizuri dada, vitu hivyo.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika siku hiyo ya mwisho.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwanza tunaenda kufurahishwa huko peponi. Yaani peponi kuna maziwa, kuna nini, asari, yaani vitu vimo. Sisi tunaenda kuadhibu tena kwa raha zetu. Kwa sababu duniani ndio tulifanya kazi. Huko tunaenda tena tunaambiwa ingieni nyinyi na wake zenu. So tunaamini.
Oh, si mtu peke yake mwenye amekuwa. Sasa utaenda mbinguni gani na hamna Yesu, na Yesu ni anapelekanga watu mbinguni. Na hakuna njia ingine duniani na wala mbinguni na kufika huko. Mtaenda na nani?
Asante. Sisi kwanza hatuendi mbinguni.
Sisi hatuendi mbinguni. 51:6 kitabu cha Isaya. Sisi hatuendi mbinguni. Hapa mbinguni bana, sikiza, mbingu hakuna siku hiyo. Sisi hatuendi mbinguni bana. Sisi tunaenda paradise, peponi. Sisi mbinguni hatuendi. 51:6.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. 51:6. Inueni macho yenu mbinguni.
Hii mbingu unaniambia nitaenda hapa. Tunaambiwa tuinue macho yetu tuangalie mbinguni.
Mkaitazame nchi chini.
Tena tuitazame nchi chini. Kwani?
Maana mbingu
hizi mbingu unaniambia niende hapa mbinguni?
Zitatoweka kama moshi.
Mbingu zitaondoka. Sasa zikiondoka nirudi hapa duniani? Mimi naenda peponi, yani paradise. Tena huko paradise tunaenda tunakunywa mzao wa mzabibu tukiwa na Bwana Yesu. Tena tumetulia kwa raha zetu.
Sasa umeingia ukiwa na Bwana Yesu lazima useme Bwana Yesu.
Tunaenda kunywa naye. Yani huko peponi maana yake kuna pombe ambaye haileweshi, kwa sababu Yesu alituambia tunaenda kunywa huko. Lakini nyie sijui mkienda huko mnalipwa nini?
Sisi tunaenda kulipa matunda ya utakatifu, sawa?
Mtalipwa nini huko peponi? Huko nyinyi mnaenda nini? Malipo gani mnalipwa? Sisi tunaenda kukula, tunaenda kufurahia na nini imeandikwa. Nyinyi pombe tunakunywa peponi.
Hakuna pombe. Walevi hawaendi mbinguni.
Sikiza vizuri, sikiza vizuri.
Hakuna kwenda mbinguni.
Tulia. Walevi hapa duniani hawaendi peponi. Sikiza vizuri. Na ndio unaona Waislamu hatukunywi ulevi hapa, kwa sababu kuna ulevi ambao tunaambiwa hauleweshi ambao uko peponi.
Hakuna ulevi mbinguni.
Haya, Yesu anatuambia iko 26 23 kitabu ni
Hapana.
Mathayo.
Mathayo baba. 26 27. Tunauliza tu Yesu. Huko si hapa, ya hapa haramu. Sikiza vizuri.
Inasema
26, anza tu 26 utelemke tu, haina shida.
Taratibu taratibu. Nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate, akabariki akaumega.
27 27.
27.
Twende.
Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
28.
Sasa 29 ndio tunaingia mwalimu.
29.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Sikiza nikuambie.
Nataka tuende pole pole.
Sikiza nikuambie, nataka kukueleza.
Pole pole kabla huja.
Nataka kukueleza. Sikiza nikuambie, sawa. Ilikuanga the Last Supper. Sawa. Na Yesu alikuwa anapea the disciples, wanafunzi wake, sawa. Na after vile waliwapea ndio alienda kusulubiwa na kufa kwa ajili yetu.
Asante.
Na vile alifufuka ndio alienda, sawa.
Asante, hiyo tutakuja baadaye.
Na alisema sisi wenye tuko duniani tunaikunywanga bado.
Tumeangalia kama
It is called the Holy Communion. Hadi saa hii tunaikunywa kwa maana alisema tukunywa kwa kumkumbuka, sawa?
Sina shida. Amesema sitakunywa tena mzao wa mizabibu. Mizabibu inatengeneza nini?
Eti mizao ya nini?
Mizabibu ndio amesema 29. Sitakunywa tena mzao wa mizabibu. Mizabibu inatengeneza nini?
Mimi najua ile juice yenye tunakunywanga, usiniambie pombe hapa.
9:20 Mwanzo. Tuulize Biblia, sio mimi. Biblia inasemaje? 9:20 mizabibu inatengeneza nini?
Yesu na walevi ni vitu mbili tofauti.
9:20. 9:20 mwalimu inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Nuhu akapanda mizabibu ambayo Yesu amesema kuhusu mizabibu, Ala, kumbe mizabibu inatoa divai.
akanywa divai.
Mimi siwezi sema divai hata unifanyie nini.
Ala, ni Biblia ndio inasema divai.
Ni Biblia ndio inasema.
Ukinywa divai inakuwa ni juice ama nini? Malizia.
Akanywa divai akalewa.
Ala, kumbe ukinywa divai unafanyaje?
Yesu adili na walevi mbinguni wala duniani. Usiniambie ulevi. Na siwezi sikia.
Ndio maana father hataki kunywa ingi.
Na ndio nimekuambia hapa duniani hatukunywi, peponi. Sawa eh? Sio karibu sana. Haya.
Napata hiyo swali lingine.
Wacha nikujibu
Haya, kuna Gen Z hapa ako na nini?
Wacha nikujibu ile eti ya neno la Mungu sijui inatoka wapi.
Swali gani? Sijauliza neno la Mungu inatoka wapi. Sasa wewe umekuja kudandia. Kaka ameuliza vizuri, ameuliza hii Biblia mnaiamini? Nikamwambia ili tuamini hii Biblia hatujui Biblia ilitoka nchi gani. Kwa mfano Qur'ani imetoka Maka na Madina, kwa sababu imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikateremshwa Maka na Madina. Injili iliteremshwa Jerusalem. Sasa Biblia iliteremshwa nchi gani kwa lugha gani? Hiyo ndio ilikuwa tuko nayo na tukamaliza naye, na ni mtu msomi akasema ni kweli ameona hamna, ataenda kufanya research, maana yake mkusanyiko wa vitabu. So dada, elewa kwanza, wewe mwenyewe ufuate Biblia dada.
Hey, nikoza kufuata nienda wapi?
Wewe unafuata Biblia?
Kabisa 100%.
Ukweli?
Naamini.
Wacha tukukague. 2:8 Timotheo. Wacha tumkague.
Lazima tumkague.
Tunamkagua 2:8 Timotheo. Tunamkagua tu pole pole tu.
Harakisha.
2:8 Timotheo.
2:8. 2:8 nasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo na hasira wala majadiliano. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe na mavazi ya kujistiri,
Wanawake kwanza wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Malizia.
pamoja na adabu nzuri
Tena mwanamke awe na adabu nzuri na moyo wa kiasi huyu mwanamke.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Rudia. Allah, Biblia inanieleza. Namuona anacheka. Namuona anacheka. Unajua yeye ndiye amesema anafuata.
Endelea, endelea, endelea.
Unajua yeye ndiye anasema anafuata.
Tuendelee.
Malizia chini.
Malizia.
wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani,
Wala kwa dhahabu na lulu, wala usivae nguo za thamani,
bali kwa matendo mema.
bali kwa matendo mema. Tulia. Biblia inasema mwanamke Mkristo asishuke nini?
Na ibio Biblia inasema pia, sikiza nikuambie, urembo wa mwanamke unatua kwa ki na tunashuka.
Haina shida. Imesema urembo wa mwanamke ni nywele, lakini haikusema ushuke nini, imesema usishuke nini?
Imesema
Sio mimi nimeandika.
Sikiza nikuambie.
Unajua usikosee Biblia.
Wacha sasa nikueleze, sawa? Wakati Yesu alienda mbinguni, sawa? Wacha nikueleze. Wakati Yesu alienda mbinguni, aliambia wanafunzi, sitawacha kama yatima, sawa? Lakini nitamuomba Baba, naye atamtuma Roho Mtakatifu ambaye atakuwa kwenu kama mwalimu.
Mwalimu.
So wakati Mungu, ukiangalia wakati wa Musa, wakati wa Eliya, wakati wa Nehemia, wakati wa ama na manabii wa kwanza, hata ukisoma Biblia, mwenye alikuwa anaongea nao ni nani? Ni Mungu mwenyewe, sawa?
Sina shida. Huyo Mungu akiongea nao amewaambia mwanamke asishuke nywele.
Nataka kukueleza sasa mahali tumesimamia utakatifu na wokovu sahi.
So amsimamii kwa Biblia.
Nyamaza na kueleza. So na kueleza, ngoja nimueleze.
Unajua ngoja ananieleza Wakristo, mimi simnyimi nafasi, lakini ananieleza kitu ambacho hakiko kwa Biblia.
Ngoja nimueleze. Sina kueleza.
Biblia imesema asishuke nywele, yeye anasema ananieleza yake, sio hii.
Kueleza yenye iko. Tunatoa hapa kwa hii Biblia, tuendi mbali, sawa?
Kuna mahali Biblia inasema wanawake washuke nywele?
Na si utulie kwanza, dakika tu mbili, hata moja nitakuwa nimemaliza.
Haya, nakupa tatu.
Mungu akamaliza kazi yake, Yesu Kristo akakuja, akapiga yake akaenda, sawa? Sasa tukabaki na Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ni yeye anaishi ndani yetu na anatufunza mambo ya Baba, sawa? Na tukishuka nywele kama uju ako ndani yetu, and the Spirit of the Lord, sawa? The Spirit of God himself is in us na anaishi ndani yetu na hatutingiziki. Na sasa kama yeye mwenyewe anionyi juu ya kushuka nywele, sawa?
Asante. So Biblia,
Nikivuka nasikia nikiwa na utakatifu mwingi na nimejaa. Ni kwa maana mwenye anaenda mbinguni ni nafsi, ni roho yangu.
asante. So Biblia hakuna shida, hakuna shida dada.
Na sifanyi dhambi kwa moyo.
So Biblia ni ya uongo kwa sababu imesema wanawake wasishuke nywele,
Mbinguni naenda straight. Si ya uongo na haiwezi kuwa ya uongo siku hata moja.
kama ni ya kweli lazima ya ifua 22:5, 22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Huyu dada afuati. Unasikia venye ananiambia hiyo ya Biblia kando, yeye anafuata ya roho. Sikiza 22:5.
Tuko na Roho Mtakatifu.
22:5 ya mwisho, alafu niende kwa swali lingine, alafu usiache vitabu nini ya mtoto. Hebu sikia 22:5 Kumbukumbu.
22:5 nasema, mwanamke
Nayo hiyo aruke. Mwanamke kama huyu
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Ala, malizia, sio sisi tumeandika. Unajua anasema ati anajua na anafanya, na sio sisi tumeandika hii Biblia. Si yeye amesema anaifuata. Malizia hapo chini.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Kwa nini?
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Asanti. Biblia imesema usivae nini?
Mavazi ya mwanaume yenye nimevaa si ya mwanaume.
Oh, so trouser si ya mwanaume.
Hii si trouser, kuna
Ati hii sio trouser. Wewe dada wewe unanipeleka chuo cha hoja nisikie swali. Aya, sawa, chukua suti ya mtoto. Asante sana dada, leo ananiambia hivi ati hii amevaa ni kitambaa imeshonwa. Kwani hizi trousers ni, kwani trousers ni kitambaa? Ala! Yaani anatafsiri vyenye anataka huyu dada. Haya, wanakuita nani?
Hilary.
Hilary. Asante sana. Hilary, huwa tunaambia watu na tunarudianga, Wakristo tatizo inakuanga moja, Wakristo wengi hawafunzwi kuifuata Biblia. So unaona kama dada anasema hata ukiona hiyo inasema hivyo, sisi tunafuata roho nani? Yaani badala wafunzwe kwanza kufuata kitabu ya Mungu, alafu ndio wakuje kwa mambo ingine, wanafunzwa kwanza wewe unaamini vitu ambao hakuna. Ndio tunatakanga watu wasome. So tukija hapo msione kama tunakuja ati kuwakandamiza ama nini, ni kuelimishana watu wajue ukweli mahali iko. Nanipata vizuri eh? Because sioni mwanamke akivaa vizuri kama ni makosa, ama wewe unasema ni makosa? Mwanamke akivaa vizuri inakuwa ni anakuwa na adabu nzuri na nini, inakuwa ni mzuri. Unjika swali yako.
Mimi nilikuwa nauliza like tukiwa high school, like mwalimu wa biology alikuwa anatufunza ati like mkiwa uko nje, si ndio?
Ongea kwa sauti kidogo. Mkiwa high school ilikuwa
Tulikuwa tunafundishwa boys tukiwa uko nje, at least tukidate hivi madem, si ndio? Ni vizuri una test transformer yako ni kama ina perform vizuri before marriage. But in Christianity unapata wanatufundisha ati wait until marriage. So ndio nilikuwa nauliza kama in Islam is it good to kufanya venye mambo tunafanya before tuoe?
Kuna katika Uislamu ni haramu kufanya mapenzi kabla hujaoa. Hiyo inakuwa ni zinaa, na zinaa inaleta ufukara, zinaa inaleta maradhi, zinaa inaleta vitu mingi sana. Na ndio unaona hata kulikuwa na kitu hapa Nairobi ilikuwa inaitwa sijui kisonono. Inafika sio nini? Ilikuwa inaitwaje? Supergonoria. Ilikuwa inashika watu wanapenda wasichana kulala na wasichana wasichana. So zinaa inaleta ufukara. So katika Uislamu ni haramu kulala na nini. Wewe hivi nikuulize, wewe unaweza taka mtu akizini na dadako?
Hapana.
Kama wewe huwezi taka mtu azini na dadako, kwa nini wewe unazini dada ya mtu mwingine? Na hautamuoa? Hapana, tuongeeni fair. Wewe hutaki dadako mtu azini na yeye, unaona anamharibia maisha. Tena unakuwa mkali sana. Wewe kwa nini unataka kuharibia dadangu maisha? Lakini wewe unaenda unazini na dada ya mtu mwingine, unaharibia ule dada ya mtu mwingine maisha. Sasa wewe kama umependezwa na msichana, nenda kwa babake. Uliza kwanza msichana, akikwambia ndio anakubali umuoe, nenda kwa babake. Ambia babake tumekubaliana, mimi nataka kuoa binti yako. Babake akupe binti yake. We nenda, sisi hatuna mambo ya road test. Unafanya road test kwani ni gari? Nyinyi mna mchezo.
Ndoa za Kiislamu ni nyepesi sana.
Ni nyepesi sana katika Uislamu. Hata kama utaenda wewe ujiseme tu kwa ule baba, mi sina uwezo, mimi niko uwezo wangu, hata kama ni mahali tumeongea na msichana ndio mtakubaliana. Akijua huna uwezo anaweza sema nipatie hata msahafu moja, yani Qur'ani peke yake, aseme ndio mahali yake, kwa sababu hataki kukufanyia uzito, kwa sababu amekupenda. Unanipata? Mkipewa mali huko mbele, basi mtaishi vizuri na yeye. Hatuweki ati mambo iwe mazito, hapana, lakini fuata the procedure ambayo inatakikana, sio kuzini. Zinaa ndio unaona ukimwi imekuwa mingi, ni kwa ajili ya zinaa, sio kwa ajili ya kitu ingine. Watu wako katika ndoa lakini wanagonjeka ukimwi. Kwa nini? Kwenda kuzini. Usidanganywe ati ukimwi inagonjekwa na vijana peke yake, hata watu wameoa wanagonjeka, kwa sababu mume anatoka na bibi labda ametoka huko, analeta ugonjwa pale. Hii yote ni zinaa, ndio inaleta ufukara. So ukitaka maisha yako iende vizuri, epukana na zinaa, wewe utafaulu.
Zinaa inaleta ufukara na inaleta shida mingi sana. Wewe, na ndio unaona sisi tunaruhusu, yani Uislamu inaruhusu mwanaume kuongeza mke wa pili au wa tatu kama ana uwezo, badala ya kwenda kuzini, kwa sababu akizini ataletea mke wake ugonjwa, watakufa na ugonjwa, na wakifa wataacha mayatima, wataacha shida mingi sana. Unapata vizuri? So hiyo hairuhusiwi katika Uislamu. Zinaa ni hatari, tena ni dhambi miongoni mwa dhambi kubwa ni zinaa.
Second question. In Christianity we are taught like that mtu akikosea huku unamsamea vitu kaa hizo. So unaweza pata at times mtu amekosea sana, inafika like yani unahisi tu umlipize. What about in Muslim?
Katika Uislamu tunaruhusiwa kisasi, kulipisa inaruhusiwa katika Uislamu. Qur'ani 16:126. Uislamu tunaruhusiwa kisasi. Sio hivi hivi wewe unapiga tu mtu ngumi hivi hivi unataka uende hivyo hivyo, pia naye anajibu. Wewe unajua nyinyi mmefunzwa ati ukiwekwa hii kofi geuza hii.
16 ngapi mwalimu?
Hapana. Ai, Muislamu anaambiwa kwanza train vizuri kama ni boxing nini, lakini sio uende kupiga piga watu, hapana, hiyo ni haramu. Ni wakati umevamiwa bana, na wewe unatoka mbili tatu, sio unakaa hivi hivi regerege, hapana. 16:126 kuna kisasi, sikiza lakini.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Baada ya 20 Asante.
Na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoonewa.
Na mkilipisa Asante.
Kama mkisubiri msilipize, hakika huo ni bora kwa hao wanaosubiri.
Uislamu imekupa option. Wewe ukiona utalipisa ni sawa, lakini kama utasubiri utamsamehe ni bora zaidi. Unanipata vizuri eh? Ni bora zaidi. Mtu amekuja akakwambia wewe sijui akakuweka ngumi moja, kumbe wewe umetrain ukaona huyu nikiweka ngumi moja huyu ataenda mochari. Sasa wacha niachane tu na yeye.
Na kama utalipiza usipite.
Unanipata vizuri? Na kama utalipisa usipitishe.
Kama ulipigwa
Hapo hapo, kama ni moja wewe mweke moja, usiweke mbili. Unanipata? So Uislamu ni uadilifu.
So third and fourth question. When a person like maybe a Christian changes to a Muslim, ni lazima change jina yake ikuwe ya Muslim yote ama anaweza maintain?
Asante sana. Anauliza swali ambayo ni critical sana. Anauliza mtu akijiunga awe Muislamu ni lazima abadilishe jina? Sio lazima, haijawekwa ulazima, lakini inakuja kwa yale majina ambayo yana matusi, yaani majina ambayo ni mabaya. Kuna majina ambayo watu wameitwa ambayo yalikuwa ni majina maovu, so inamlazimu achukue jina nyingine ambayo ni nzuri, sawa eh? Lakini sio lazima ubadilishe majina, hususan ikiwa ni majina ya nyumbani. Na nipata vizuri kama mimi nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike, ndio nikabadilisha nikaitwa Salim Ngugi Wanyoike, ya nyumbani inabaki pale pale, kwa sababu Peter ukifuata ni jiwe. Sasa mtu akikuita jiwe, jiwe alisikii, wewe unajisikiaje? So kuna majina ambayo unabadilisha, lakini sio ulazima, haijakuweka ulazima. So hata ukiangalia ID yangu bado niko kwa process, bado sijabadilisha kwa sababu niko na document zingine nyingi sana. Unanipata vizuri? Lakini bora pia kuchukua jina nzuri ambayo iko na maana nzuri. Kwa mfano, unachukua jina unaitwa Rashid. Rashid maana yake ni kiongozi. Unanipata? Omwami. Ukienda huku wanaitanga Omwami, ama sio hivyo? Ama hakuna watu wa Omwami hapa. Sio Omwami ni kiongozi. Yaani tunachukua ile majina mazuri Omwami, yani ndio tunaita Rashid. Hassan maanake mja mwema, majina mazuri mazuri, unaona eh? Lakini usiite mtoto majina ambayo haeleweki. Haya mengine ya kinyumbani hiyo ni ya ukoo, haiguzwi na mtu.
Na hii yangu ya kwanza hii.
Hii ya kwanza ya wazungu ndio wanawekaweka majina ambayo haieleweki. Utasikia mtu anaitwa Tom, ukienda kwa mzungu naye anaita umbo yake Tom. Unaona eh?
Kama yangu Hillary inaweza kuwa iko na maana mbaya.
Sasa hii Hillary sijui maana yake gani, labda uchunguze uangalie. Maana yake kuna watu wana majina mengine huwezi nini, ukiangalia katika dictionary unaona ni matusi. Kwanza hiyo nayo diction nayo maana yake nayo inaleta balaa. Ukianza kuiangalia unaiacha tu vile vile, unaona? So wakati walitucolonize walitaka tuwe watumwa wao, ndio wakachukua majina yetu. Sisi hatuchukui majina ya Waarabu, ieleweke hapa vizuri. Hatuchukui jina ya Waarabu, tunachukua jina ya watu wazuri. Kwa mfano Nabii Ibrahimu, tunachukua jina ya Ibrahimu, tunachukua jina ya Daudi, tunachukua jina ya Ismaili, tunachukua jina ya watu wazuri, hatuchukui jina ya Waarabu. Lakini wazungu walikuja wakatubandikiza majina yao. Mbona hawakutuacha tubaki na yetu? Katika Uislamu wewe ukiingia kama unaitwa Ngugi Wanyoike inabaki hivyo hivyo. Unataka kubadilisha inabaki hivyo.
Sawa, ya mwisho ni
So karibu katika Uislamu.
sawa, ya mwisho ni
Na ndio itakuwa ya mwisho, hao wengine maswali wataleta kesho. Na Jatelo alikuwa kaangalia sasa anachelewa. Sasa hujanisua bana. Jatelo nilikuwa nataka tuzungumze naye kuhusiana na hii mambo ya fungu la 10 kwa New Testament. Yameandikwa wapi? Kwa sababu nimefanya research zangu. Katika New Testament hakuna mambo ya tithe. Kama kuna mchungaji New Testament hakuna mambo ya tithe. Na hakuna mtu yeyote aliitishwa tithe na watu katika New Testament. Sijaona ati Yesu alikaa akasema leteni tithe ama nini, sijaona. Kama iko nilimwambia nifanyie uchunguzi kwa sababu ni mchungaji. Kanisa yake pale chini takuja kuifanya msikiti. Uliza ya mwisho manake time naambiwa imeisha.
Ya mwisho ni Waislamu wanaweza sikiza gospel music?
Muislamu hawezi kusikiza gospel music kwa sababu maasi mengi inasababishwa na nyimbo. Na ndio unaona mahali popote kuna maasi lazima kuwe na nyimbo. Na hakuna ati nyimbo gospel wala nini. Hii gospel ni mtu tu anakaa chini anatunga vyenye anataka. Sio kitabu ati kiliteremshwa na Mungu ati anaimba ile wimbo iko pale, hapana. Ni kama ule tu tunamjua mmoja anasema mpige shetani mateke. Wewe utapigaje shetani mateke, ulimuona wapi? Unanipata? So hizi ni nyimbo ukiangalia, ukienda kwa mahali popote kuna pombe, kuna wanawake ambao wanafanya usherati na nini, lazima kuwe na miziki. Manake nyimbo pia wanaweka ndio ichangie hiyo mahanjam na nini. Disco huwezi pata disco hakuna wimbo. Kuna hiyo disco utapata hakuna wimbo? Hakuna. Na nyama na pombe. Sasa ndio za maasi, so wachana na hizo nyimbo. Wewe sikiza Qur'ani ama nenda ukafanye michezo. Katika Uislamu umekubaliwa michezo ya kulenga shabaha. Yaani maanake unaweza jifunza kulenga inaitwaje hii mshare? Sawa eh? Bunduki. Bunduki Kenya imeruhusu, unakuwa license. Sijui watu hata wajui, hata watu wanashindana. Unaenda unakuwa license, unaenda unajifunza. Serikali wanakuonyesha ile nini. Yaani wewe una au ukakimbia katika Uislamu au kuogelea. Yaani Uislamu imekubali michezo mizuri mizuri. Kuogelea inakusaidia wakati labda kutakuja kuwe na maji mingi uzame, utajua kujiokoa. So Uislamu inakubalia hata kufunza mpaka watoto namna ya kuogelea na nini, na wewe ujifunze. Inakufunza namna ya kukimbia na farasi. Mtume alikuwa akifanya hizo. So Uislamu inakufunza namna ya kufanya mazoezi, mwili yako iwe na mazoezi, lakini sio nyimbo ambayo inaleta uchafu. Boxing inakubali Uislamu, karate zote hizo. Lazima ukae ukiwa fiti mwili yako, lakini sio kwenda kuwapiga watu. Sio kwenda kudhulumu watu. Ukidhulumu watu utaonana na sheria ya nchi. Sawa eh?
Sawa.
So karibu katika Uislamu. Time nayo ndio imetumalizikia hivyo.
Hii ya mwisho elezea tu like.
So itabidi ukuje kesho. Njoo kesho mapema kwa sababu niko na Jatelo nataka naye akuje kesho. Manake hata kasadaka nilikuwa nataka tufafanue vizuri. Jana aliniuliza hizi vitabu mnagawa, hebu niletee kwanza hiyo Qur'ani nigawe. Kuna Qur'ani nne. Aliniuliza hii Qur'ani mnagawa na nyinyi mnasema hakuna sadaka, mnazitoa wapi? Hizi Qur'ani ni Waislamu wanajitolea, wale ambao wako na uwezo wanajitolea, wanajua kunahitajika, wanagawa, lakini hatuwalazimishi lazima watoe. Unaona? So sadaka pia sio lazima. Sasa ungehubiria watu yeye ingekuwa mzuri. Sasa hiyo ndio nataka kesho tuonane na wewe. Hata mimi hapa kuna watu waliniitisha hizi Qur'ani jana, ni ya Kizungu, hatuna ya Kiswahili. Ya Kizungu. Ya Kizungu, hatuna ya Kiswahili. Niko na nne peke yake. So iwezi tosha watu wote. Tafadhali iwezi tosha. Ni nne hata zimeisha. Zimeisha. Taangalia kesho kama nitapata ya Kizungu. Kuna nini? Kuna nini? Goja, kuna pamphlets ziko hapa ambao ni tatu nazo. Tatu peke yake ambao inafunza nini? Tatu tu. Sasa kesho nitawaletea hizo Qur'ani nyingine. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.